Bwana, asubuhi ya leo kuna moja ya video fupi ilikuwa inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea mkoani Tanga, katika kituo cha afya cha Kerenge, halmashauri ya Korogwe mkoani Tanga, ambapo mama mmoja bwana alifika katika kituo cha afya cha Kerenge akiwa na jeraha ambalo alipata ajali, lakini baada ya hapo, baada ya daktari huyo kumshona, baadaye yule mama hakuwa na fedha, ndipo daktari akachukua uamuzi wa kumfumua zile nyuzi ambazo amemshona. Kufuatia video hiyo kusambaa sasa, ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema video inayosambaa mitandaoni ikimwonyesha daktari aliyemshona jeraha mgonjwa na kufumua mshono kwa madai ya kushindwa kulipa gharama ni tukio lililotokea Julai 2021. Imesema lilitokea katika kituo cha afya cha Kerenge kilichopo tarafa ya Magoma, halmashauri ya wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Ufafanuzi huo umetolewa leo baada ya kusambaa kwa video hiyo na kuzua mjadala mtandaoni, huku Wizara ya Afya ikitoa tamko na kuomba mwenye kufahamu eneo husika kutoa taarifa na kisha kuweka namba ya simu. Akizungumza, naibu katibu mkuu wa TAMISEMI anayeshughulikia afya Dr. Grace Magembe amemtaja mtuhumiwa aliyekiuka miiko ya udaktari kuwa ni Dr. Dickson Meli ambaye ni ofisa wa kituo hicho cha umma. Amesema mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo ameshachukua hatua kwa kumsimamisha kazi na amempa hati ya mashitaka na pia ameshafikishwa kwenye baraza la madaktari ili achukuliwe hatua stahiki kwa kwenda kinyume na miiko ya taaluma ya udaktari, amesema Dr. Magembe. Kwa taarifa nyingine nyingi, endelea kusubscribe, kulike na kukomenti ili usipitwe na taarifa mbalimbali.
Nikaamua kuzitoa sasa.
Sasa umezitoa hizo ulizotoa zitatumika?
Hazitumiki.
Kwa nini usitoe sasa? Na kwa nini mimi nipo, kwa nini usinipigie mwenyekiti mtendaji?
Malipo yako wapi sasa? Wenyewe sasa wenyewe ndo wangekupigia.
Diwani kuna hili na hili. Ah, wewe sasa hizi changamoto za kazi.
Ndio ni changamoto za kazi.
Sasa kama ni changamoto za kazi, wewe ulitakiwa sasa kabla hujamfumua.
Aha.
Kwanza ulimpokea saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa 5.
Saa 5 na ukampa huduma.
Ndio.
Sasa kama huduma ina changamoto kwamba hana hela na sisi viongozi wako tupo, maana sisi ni viongozi wako, ndio maana tunategemeana.
Ndio. Ndio.
Wewe si ungenipigia mheshimiwa diwani, hebu sikiliza, kuna moja mbili tatu, unanishauri, sikiliza, unanishauri vipi kwenye hili?
Yaani yeye
Ukansikiliza na mimi nitazungumza nini? Au mwenyekiti wa kijiji, jamani, kuna hili na hili na hili, maana hawa watu wetu wao kwenye hiki kitengo unapokea watu. Hii ni emergency, ajali. Sawa, ajali ni emergency.
Ndio.
Maana huyu mama hakuitarajia kwamba itaweza mtokee.
Ndio.
Leo umempa huduma, lakini ukamshona vizuri, ukatoa nyuzi.
Ndio.
Sasa hii wewe unaonaje hapo? Pakoje? Kitaaluma yako.
Anatakiwa alipie, alafu ndio.
Sawa. Ndio nasema wewe sasa umemshona, hana hiyo hela na amekwambia familia, na sisi viongozi wa serikali tupo. Si ungetupigia tukapeana ushauri wewe na sisi, maana wewe uko hapa kwa niaba ya serikali.
Mimi nimwambia hivi atafute uwezekano ama akutafute wewe au awatafute ndugu zake wote. Unaona?
Yani ni hivi.
Hivi Mheshimiwa, iswe
Hebu ngoja kidogo, tulia. Tulieni. Yani ni hivi. Hebu tulia, mimi nasema na wewe sasa.
hebu nishikie wewe, rekodi tu tukio vizuri.
Ndio.
Maana hii ni changamoto umepambana nayo.
Ina maana sana. Hebu ngoja.
Wewe ni changamoto hii. Sasa umeipata, sisi viongozi wako, aidha ngazi ya kijiji au ngazi ya kata.
Hebu achia kwanza kidogo. Nataka tufanye maamuzi tu, tumbebe afu takata.
Lakini tutuambii changamoto kwamba diwani, wajua kuna mama hapa kapata ajali, kaletwa hapa, nimemshona, hana hela.
Huyu sio maamuzi hawezi.
Hii mheshimiwa inakuwaje? Ungenisikiliza mimi. Mimi na uwezo wa kumlipia huyu mama, sababu ndio wadau wangu hao.
Ndio.
Naweza nikamlipia. Lakini je, kwa nini usinishirikishe uchukue maamuzi kwanza ya kumtoa nyuzi mama aendelee na hili jeraha? Hivi kama ni wewe ni ndugu yako angefanyiwa hivyo ungekubali? Hebu twende hapo. Maana huyu sasa hivi ana watu. Haya, umemshona ukamtoa nyuzi kwamba haya baki na mjeraha wako.
Na mabandeji pia ulifunga dokta?
Yaani alikuwa kamshughulikia kila kitu.
Sasa mheshimiwa, huu mlolongo usiwe mrefu sana. Huyu mama apate tiba, lakini dokta tufanye naye mambo ya kisheria tena.
Yaani dokta, mimi na kila siku mimi nakwambia ndugu yangu badilika.
Tusiongee muda mrefu sana wakati wanaendelea kuteseka hapa.
Ukifanya kazi na watu wa design hii, kama huyu mama sio kwamba eti katoka tena, mama alikuwa anampeleka mzazi.